Wa Taifa oye! Mheshimiwa Rais, kuna rafiki yangu mmoja kipindi kile wakati wananiteua aliniambia, wewe bwana hongera, lakini na pole bwana, umepewa wizara ngumu kweli. Nikamwambia hiyo wizara mbona kama uji wa mgonjwa. Sasa leo Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa nimepata viashiria vya kauli ya rafiki yangu. Wamekuja waheshimiwa wabunge hapa wamezungumza, hakuna hata mmoja aliyotaja chochote kuhusu wizara ya mambo ya ndani, kama vile hakuna kilichofanyika. Kaja mkuu wa mkoa hapa kapiga maneno, kataja sekta zote, sijasikia chochote kuhusu wizara ya mambo ya ndani ya nchi, wakati kuna mambo mazito sana wameyafanya katika nchi hii ikiwemo mkoa huu. Mpaka baba askofu naye kaniangusha. Na waheshimiwa wabunge hali kadhalika. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu wa pekee. Na mimi silaumu watu kutokusema chochote. Si kama hawathamini, wanathamini sana. Najua kwa sababu muda na mambo yalikuwa mengi sana, usiwezi kusema kila kitu. Lakini Mheshimiwa Rais, hawa askari wako wa vyombo vya usalama ambavyo mimi nilipo dhamana ya kusimamia na vyombo kama vinne, jeshi la polisi, uhamiaji, zimamoto, magereza, hawa wameapa kuifia nchi. Hawa kinapotokea chochote, jambazi limeingia, haulizi soli yangu ya kiatu mbovu. Anataka waende akatekeleze, ailinde nchi, alinde taifa, amlinde amiri jeshi mkuu. Na hiyo desturi hiyo ndio imekuwa ya miaka yote. Na ndio maana hata leo ushangae kukuta unasaulika hata kama mambo yanafanyika vizuri. Lakini mara yote, mfano Mheshimiwa Rais, ni rahisi sana kumuelewesha askari kwamba unajua akina mama wanajifungua, watoto wanapoteza maisha, serikali ipeleke nguvu katika kujenga vituo vya afya na mazahanati na kila kitu kama ilivyoelezwa hapa. Wewe subiri kwanza cheo chako utapata baadaye. Ni rahisi sana kumuelewesha hivyo, na inaingia kile hata akiangalia ni sahihi. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe umefanya hayo ya mazahanati, sijui mahospitali, mavitu ya afya, mavitu gani, umepandisha vyeo katika kiwango ambacho hakijawahi kutokea katika miaka mingi. Mfano, katika jeshi la polisi 80% ya askari wote wamepanda vyeo katika kipindi chako, ambao hawakupanda vyeo zaidi ya miaka 8 huko 10 nyuma. Umewapandisha wewe Mheshimiwa Rais. Ni rahisi sana kusema, kuambia askari, ni rahisi sana kuambia jamani, mnajua watoto wetu wanatembea masafa marefu. Watoto wa kike bora wajengewe shule kila mkoa za wasichana. Kazungumza kwa profesa kuhusu changamoto aliyopata ya elimu. Watoto wanaweza kubakwa njiani, jengeni shule. Ni kweli elimu bure. Sijui maveta kila pahala, mashule ya sekondari, mashule sijui ya kitu gani. Na wataelewa watu askari. Ukamwambia kwanza nyinyi mliokuwepo fanyeni kazi nyinyi nyinyi. Tutaajiri siku nyingine. Kwa muda wa miaka mingi sana hakujawahi kutokea ajira. Askari hawa wakawa wanabeba mzigo mkubwa sana. Leo kwa muda wako wa miaka miwili na nusu umeajiri askari 17,000 na kitu. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, rahisi kuambia askari kwamba jamani, tumtoe mama ndoo kichwani. Nyie hayo magari yenu mabovu, pandeni hayo hayo. Lakini leo tunazungumzia kila wilaya katika historia ya nchi hii OCD na gari mpya. Na ziko njiani, nyingine zinaingia. Na sio hazijakamilika, msije mkaniambia bunge mimi OCD yangu sijapata, itakuja. Sio OCD tu, mpaka kwenye kata kuna pikipiki kwa ajili ya askari kata. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais, ni rahisi askari hao kuambia kwamba jamani, kutokana na changamoto ya kidunia na uchumi ulivyo na mambo mengine, leo mimi ninatoa bilioni 350, kaniambia Mheshimiwa Bashe nilipeleke kwenye ruzuku ili wakulima wapate nafuu, tuzalishe, maana kilimo tunaambiwa ndio uti wa mgongo. Au wananchi wako wasipate shida, Ya ukali wa maisha kutokana na kupanda mafuta, bei ya dunia, utoe bilioni 100 kila mwezi. Ukamwambia askari subirini, msiende mafunzo kwanza. Mheshimiwa Rais, umetoa fedha za mafunzo kwa askari wastani wa bilioni 16 kila mwaka. Tena umwambia ni marufuku katika utawala wako askari yote kulipa kwa hela yake mafunzo kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Mama Samia oye! Niendelee nisiendelee? Mheshimiwa Rais, ni rahisi sana kusema miradi hii ni kimkakati kama huu ambao jana tumekwenda kuzindua unaunganisha mikoa mitatu. Miradi ya bandari, juzi tulikuwa Lindi tukazindua bandari ya uvuvi Kilwa. Airport sijui ngapi unajenga. Miradi hii mipya umebuni mwenyewe ulivyoingia, wala si miradi ambayo unaendeleza wakati serikali ulivyokuwa makamu wa rais. Ni rahisi kumwambia askari sasa bwana, stahiki zako, posho zako na mishahara yako isubiri. Mheshimiwa Rais, umeunda tume haki jinai na ukaipa maelekezo mahususi kwamba nataka pamoja na mambo mengine mkaangalia haki na stahiki za askari wetu. Kazi hiyo imefanyika vizuri na inaendelea vizuri. Nani kama Mama Samia? Anatosha eh? Na change inabaki. Mheshimiwa Rais, miradi ambayo umeanza nayo wakati wa makamu wa rais ambayo umekuta katika asilimia ndogo sana, mradi wa SGR, siwasemei sekta nyingine, lakini mimi natetea watu wangu, natoa tu mifano. Mlianza na loti 2 kwa asilimia chache, umekuja umeweka loti 4 sasa hivi zinaendelea. Mradi wa Mwalimu Nyerere uko karibu unamalizika. Mradi sijui wa Busisi, ndege madege tunapokea kila siku. Ni rahisi kuambia askari kwamba jamani, bajeti yenu na madeni yenu tusilipe. Lakini Mheshimiwa Rais, katika historia ya Wizara ya Mambo ya Ndani umeongeza bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa asilimia 44. Mama Samia oye! Na stahiki mbalimbali zilizokuwa zimekwama zimeanza kulipwa. Na juzi ulituahidi madeni ya askari haya utayamaliza kwa kadri hali ya uchumi itakavyoruhusu. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wewe ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na mimi kwa kweli namuunga mkono sana askofu alivyosema kwamba wewe ni mama wa taifa, unastahiki. Mambo ni mengi, siwezi kuyazungumza leo hivi. Simba wewe, Simba leo Simba ipo katika ya 7 katika timu bora Afrika. Tumeingia AFCON. Kwa ni rahisi sana. Ni rahisi sana kuambia watu jamani, michezo tuache kwanza, tusijenge vituo. Lakini kituo ambao mimi na Mheshimiwa Mtaturu tuliingia tukakuta mapopo pale ambacho kilikuwa kwa takriban miaka 10 pamoja na Mheshimiwa Francis kule Mkalama, jana 2.4 bilioni umetoa kumaliza. Ingawa leo hakuja hapa kusema, wamezungumza maji lakini nimewasamehe. Na si hivyo tu, Mheshimiwa Rais, vituo hivi vimalizika kwa thamani halisi ya fedha. Kwa usimamizi wako katika kudhibiti mapato, matumizi ya hela ya serikali ni mkubwa mno, japokuwa upigi kelele. Na Mheshimiwa Rais, tutakusaidia vizuri. Kuna mambo yalifanyika kwa muda mrefu katika vituo hivi vikakwama. Sisi tunashughulika na watu kimya kimya. Wizara hii tunakwenda nao kimya kimya. Tumeshashughulika nao na sasa hivi kuna miradi mingi sana zile 20 na kusubiri kuzindua katika mikoa mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi hii.
Asante.